Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeweza kuzifumbata kunako kona mbalimbali kupitia vyombo vyetu, lakini pia vyanzo vyetu vya habari mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu nikujuze taarifa hizi, lakini kabla sijakujuza nikukaribishe tena uweze kuendelea kusubscribe wewe ambaye bado, lakini kama tayari nikwambie uko sehemu salama, jihakikishie pia umebonyeza kikengele ambacho utakiona tu baada ya kuweza kusubscribe kwa ajili ya kujihakikishia notification ama ujumbe ambao utakujia moja kwa moja pale tu taarifa inapopandwa. Na ile taarifa ya Raylisha Online imekuletea taarifa mpya. Kijana mmoja wa kijiji cha Kunke wilayani Mvomero mkoani Morogoro, Salehe Masokola mwenye miaka 22 amewaua watoto wake watatu kwa kuwanywesha sumu. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani PWANI Wankyo Nyigesa kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo na alisema lilitokea Novemba 27 mwaka huu saa 6 mchana katika maeneo ya Kibindu halmashauri ya Chalinze mkoani PWANI. Kamanda Nyigesa amesema mtuhumiwa huyo alikuwa na mgogoro na mke wake wakati akitokea watoto walikuwa wakiishi Kunke kwa mama mkwe wake. Alisema baada ya mgogoro huo mtuhumiwa huyo alisafiri hadi kwa mkewe kumchukua watoto hao na kisingizio cha kutaka kwenda kucheza nao kisha baadaye angewarudisha. Alisema baada ya maelezo hayo mtuhumiwa huyo aliwapaki watoto hao katika baiskeli kutoka Kunke hadi kitongoji cha Ditenge Kibindu Chalinze na aliwanywesha sumu ya twiga amine ambayo ni dawa ya kuulia magugu iliyopoteza maisha yao. Masokola alichukua sumu hiyo na kisha kuwachanganyia katika juisi na kuonyesha watoto hao na kusababisha kupoteza maisha yao papo hapo. Katika eneo la tukio palikutwa chupa mbili za juisi zilizokuwa zimetumika, chupa ya dawa na matapishi ambayo vilichukuliwa kwa uchunguzi zaidi. Alitaja majina ya watoto hao waliofariki katika tukio hilo kuwa ni Shaila Salehe mwenye miaka 6, Nurudin Salehe mwenye miaka 4 na Sabra Salehe aliyekuwa na umri wa miezi 10. Pia alisema baada ya mtuhumiwa kufanya tukio hilo na yeye aliamua kunywa sumu kwa lengo la kutaka kujiua, lakini ilishindikana kwa kuwa aliokolewa na wasamaria wema na kisha kukimbizwa katika hospitali ya Mission ya Bwagala iliyopo Mvomero katika matibabu, lakini hali yake bado ni mbaya akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi chini ya uangalizi wa jeshi la polisi. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo imetokea mkoani Morogoro moja kwa moja, ikiwa ni kijana mwenye familia mwenye miaka 22, watoto watatu wote ameweza kuwaua. Hii ni moja kati ya taarifa ya kusikitisha kutokea nchini Tanzania, lakini mkoani Morogoro pia. Sema mimi naitwa Kevin Nova, tumekuletea taarifa hii kupitia Raylisha Online TV. Kikubwa endelea kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele baada ya kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, basi ujihakikishie notification popote pale ambako nakuwepo. Lakini karibu kwenye Instagram wangu @KevinNovat, I'm out.